Kuna sauti moja mi shai kuniambia bana, Arsenal kuna mahali mnakwama. Yaani inawezekanaje Odegaard ni kapteni kwenye timu ambayo ina Saliba, ina Declan Rice kwenye sasa hapo hapo bana mnazingua.
Kwanza at the moment ambapo anapewa Odegaard, kapteni wake na Saliba tumewatoa kwenye mkopo ndo wanarudi. Hawakuwa watu wamestick sana kwenye timu yetu kwa muda mrefu.
Hivi ndo alipokonywa Aubameyang, eh?
Kwa hiyo unapewa Odegaard alikuwa ni mtu ambaye ni sahihi na Odegaard ni mtu ambaye swala la captain ukiangalia mazingira ya timu alizocheza na kaja kwetu pale ana deserve.
Mchezaji wa Madrid.
Ni muhimu kabisa, ni mtu mwenye uzoefu
Kwa saizi labda tunamuonea aibu tu labda kumtoa ule ukapteni, lakini kuna watu ambao pengine wanastahili kuwa viongozi kuliko yeye.
Kwa sababu watu wanaweza kumblame kumtoa captain kwa sababu ya flop yake ya kiwango msimu uliopita, hata msimu uliopita, hata huu bado hajarudi kwenye ubora wake.
Ya msimu uliopita, mechi za mwisho
Lakini kwenye nafasi ya captain huwezi get rid of him kwa tatizo gani?
Yeye kama kiongozi.
Yani kama kiongozi ana tatizo gani kwenye uongozi? Kwa sababu unakuja kwenye captain ni kiongozi anali sometimes tunachanganya compare kiwango na role yake kama captain. Role, yani sijajua kama kuna interaction ya kiwango chake na role yake kama captain. Sababu unaweza kuwa captain afu unakula bench.
Kuna role yako, kuna nafasi yako.
Yani Ushaona captain afu anakula bench kila siku.
Sahihi.
Kwa hiyo haiwezi fanana na role ya captain na kiwango chako.
Okay.